Angalia faida ya kuitii sauti ya Bwana. Hili ni somo, faida ya kuitii sauti ya Bwana. Si biashara tu ina faida, hapana. Hata kwenye kuitii sauti ya Bwana kuna faida yake pia. Haleluya! Kama kuna madhara yake, kama nilivyokuwa nimefundisha, pia kuna faida yake. Faida unaweza ukaona kama sasa hivi uioni, lakini ukiendelea kumsikiliza Mungu utaiona faida baadaye. Na wale ambao wanakuona ni mjinga unapomsikiliza Bwana watakuona baadaye wewe ni mwelevu, halafu wao ndo wajinga.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Na sintaacha kuongea. Mtu anapokuwa ameamua kujitoa kwa Bwana, anapokuwa anamsikiliza sana Mungu, huwa kwa jamii unaonekana kama mithali, yaani unaonekana kama mjinga, haueleweki. Wakati mwingine unaweza kuonekana kama unapoteza muda.
Amina.
Punga mkono wako hewani namna hii. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ili umwone Bwana ni lazima ukubali kuwa mjinga kwenye dunia hii.
Amina.
Amen, lazima ukubali. Andika faida ya pili, ukiitii sauti ya Bwana, Bwana atakibariki kila kitu unachokifanya.
Amen.
Ukiitii sauti ya Mungu au ya Bwana, Bwana atakibariki kila kitu unachokifanya. Au lugha nyingine, atakibariki kila kitu unachokianzisha kukifanya. Amen. Ukiwa mtii, ukiitii sauti ya Bwana, Mungu atakibariki kila kitu ambacho unakianzisha kukifanya. Haleluya. Leo kuna watu wanaanzisha vitu vinakufa, lakini wewe ukiamua kumsikiliza Bwana, kama utaendelea kusikiliza sauti ya Bwana na kusikiliza maelekezo yake na kuzishika amri zake, kile utakachokianzisha ukifanya lazima kitabarikiwa na lazima kitafanikiwa. Punga mkono hewani kama unanielewa, sema amen.
Amen.
Haleluya. Wangapi wanapenda kubarikiwa kile wanaloanza kulifanya? Yaani ifike level unaanzisha mandazi, mandazi yanatakiwa wageni wanakuwa kwanza, watu wanakuja kununua, sio inzi wanakuwa wa kwanza. Hakuna kitu kibaya. Unaanzisha biashara, kama ni mandazi, hizi ndio wateja wa kwanza. Kama ni chapati, hizi ndio wateja wa kwanza. Kama ni ndizi, hizi. Wanatakiwa waje wateja.
Amen.
Haleluya. Ile unafungua unatakiwa uanze na wateja dabo kama 10.
Amen.
Pale watu ambao hawajamjua Bwana ndio watajua kwamba wewe una Mungu ndani, na pale ndio watu watamuogopa Mungu wako. Ah, come on, niko peke yangu. Haleluya. Watu wakati mwingine hawawezi kumjua Mungu wako hivi hivi. Ni lazima waweze kuona matendo dhahiri waziwazi.
Amina.
Amen.
Amen.
Naomba tusome neno. Torati sura 28 mstari wa 9, kuanzia mstari wa 8, wa 9 mpaka wa 10. Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 8, wa 9 mpaka wa 10. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Biblia inasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia. Unaweza kupata picha?
Amen.
Bwana ataiamuru baraka ije katika ghala yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na katika kila kitu utakachoanzisha kukifanya, Bwana amesema atakibariki.
Amina.
Kwa nini atakibariki? Kwa sababu wewe umeamua kuisikiliza sauti ya Bwana. Kwa wanaoisikiliza sauti ya Bwana, kila wanaloanzisha kulifanya linabarikiwa. Hakuna wa kuwazuia, hakuna atakayeua biashara zako, hakuna atakayeua mifugo yako. Ah, my God, niko peke yangu. Haleluya.
Amen. Amen.
Punga mkono hewani kanisa, wangapi unanielewa?
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Vitakufa vitu vingine, lakini sio vya kwako.
Vingine vitakufa, lakini vya mwana Mungu havitakufa. Kwa nini? Sababu vimebeba sauti ya utii nyuma yake.
Amen.
Makofi kwa Yahweh, haleluya. Ukiona unaanzisha vinasinzia, vinakufa, rudi nyuma, tengeneza na Bwana.
Amina.
Na katika watu ambao walitakiwa wabarikiwe mpaka washangae ni uzao wa Ibrahimu. Na uzao wa Ibrahimu mwenyewe ni wewe. Au hujanielewa ninachosema? Niko peke yangu. Sisi tulitakiwa tusiwe watu wa kukopa. Watu walitakiwa sasa hivi ndio wanakuja ndani ya nyumba ya Bwana, wanakuta wadada pochi zimejaa fedha, pochi zimejaa dola.
Amen.
Mtu amekuja anajikuna namna hii, kale kaukurutu kakuta kuwa na hela. Ukichomoka ingiza mkono kwenye pochi namna hii, unamtupia wekundu bila kuhesabu.
Amen.
Mbona anaweza kaokoka hata bila sala toba, hata bila kumwambia kwa maana jinsi hii. Atakwambia tena kwa maana jinsi hii sihitaji. Nimemwona Bwana wako. Kwa kupitia haya nimemwona Mungu wako. Punga mkono wako hewani namna hii. Faida ya kuitii sauti ya Bwana, kila utakachoanzisha ukifanya kitafanikiwa. Mungu atakibariki. Hakuna atakaye kilani. Haleluya, haleluya. Hakuna atakaye kilani, hakuna atakaye haribu. Au hujanielewa ninachosema? Ungenielewa ungempigia Mungu makofi. Haleluya. Bwana anasema nitaiamuru ile baraka ije. Maana yake nitaziamuru mbingu ziteremshe pale ulipo. Na kama utausikiliza ujumbe utaenda kufanya kazi. Hata kama ulikuwa na mpango wa kwenda kuanzisha vitu, ulikuwa na sita sita, nenda kaanzishe.
Amen.
Madam uwe makini kuisikiza sauti ya Bwana.
Amen.
Mungu akikwambia hiki usifanye, acha. Ufanye biashara fulani, fanya ile ile. Hata kama inaonekana kama ina mvuto hivi, wewe nenda kaifanye.
Amen.
Alafu utamwona Bwana. Punga mkono wako hewani namna hii. Hebu sema amen. Haleluya. Nimekuja kukuambia mbingu unazozitumikia ni mbingu ambazo zimejaa fedha na dhahabu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Walawi sura ya 25 mstari wa 18 na wa 19. Mambo ya Walawi sura ya 25 kuanzia mstari wa 18 na 19. Wakati mpekuaji wa Biblia anatafuta, andika: utii ni ustawi wa maisha yako ya kimwili na ya kiroho. Andika: utii ni ustawi wa maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukisikiliza sauti ya Bwana na ukafanyia kazi ile ambayo anakuambia, lazima ustawi. Na hautastawi kiroho tu, utastawi na kimwili pia. Lile badiliko la rohoni litakuja mpaka mwilini. Zile baraka hata wasiomjua Bwana wataziona live. Haleluya, haleluya. Unafahamu sometime ukibarikiwa, kuna wakati utahitaji kuambia tu nimebarikiwa. Kuna wakati utahitaji kuambia tu una fedha. Maana kwanza hata kale kangozi katabadilika. Fedha itaanza kuongea yenyewe. Punga mkono wako hewani namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Makofi kwa Yahweh. Utii, na narudia tena, utii ni ustawi wa maisha yako ya kimwili na ya kiroho. Kwa ule utii wa kuisikiliza sauti ya Bwana na kuitii na kufanya ambayo Mungu anakuamuru, unaleta ustawi kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaleta ustawi kwenye mwili wako. Punga mkono wako hewani, sema amen.
Amen.
Soma hilo andiko.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu hii zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi salama, nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama.
Rudia bila mic.
Kwa sababu hii zitendeni amri zangu,
Kwa sababu hii zitendeni amri zangu.
mkazishike hukumu zangu,
Mkazishike hukumu zangu. Anayeambiwa hapa ni wewe, unanitazama, sema amina. Wewe nikuhubiria na nitazama kwa mtandao pale. Kwa sababu hii mkazishike amri zangu baada ya kusikia. Haleluya.
Mkazishike hukumu zangu, na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi,
Mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi.
Nayo nchi itazaa matunda yake,
Na ile nchi itazaa matunda yake,
nanyi mtakula na kushiba
nanyi mtakula na kushiba
na kuketi humo salama.
na kuketi humo salama. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kumbe unapokuwa unaitii sauti ya Bwana na kuyafanya yale maagizo, hata ukienda kulima, chochote utakachokilima lazima kistawi. Haujawahi kuona mtu ameenda shambani, pengine amechukua eka moja, amelima na vya kulima, amepeka mpaka trekta, lakini kwenye kuvuna ni haba. Haleluya.
Amen.
Lazima tukubaliane kwamba nchi ndio inamfanya mtu aishi.
Amen.
Nchi ndio inatoa mazao. Ugali unatoka ardhini, mua unatoka ardhini, parachichi inatoka ardhini. Ah, my God, my God. Ndizi inatoka ardhini, papai ardhini. Anasema nayo nchi, kwa sababu mnaitii sauti, mtaikalia hiyo nchi, itawazalia matunda.
Amina.
Maanake ukipanda kitaota, na baada ya kuota utachuma tunda.
Amina.
Haujakuona mtu anakuambia nimepanda kitu lakini kimenyauka?
Amen.
Hujanielewa nachosema wewe.
Amen.
Issue ipo kwenye kulielewa neno.
Amina.
Na ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, mimi nitaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa ndio maana Mungu anapotaka kukubariki wewe, akitaka kunibariki mimi, lazima aje kwa kupitia neno. Hawezi kuja kwa njia nyingine yoyote isipokuwa ni kwa neno lake.
Amina.
Ah, my God, my God, niko peke yangu.
Amen.
Atakuja kwa njia ya neno. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga Bwana makofi ya shangwe, sema amen. Na ndio maana hauwezi ukamtenganisha Mungu na neno lake.
Amen.
Mungu anamuinua mtu kwa neno, anambariki mtu kwa neno.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono hewani, tikisa jina lako, mwambie upo kanisani.
Upo kanisani au
Yanakuingia.
Yanakuingia.
Haleluya.
Amen.
Faida ya kuitii sauti. Hebu sema sauti.
sawa?
Safi.
Hautabaki kama jinsi ulivyo.
Utabaki kama.
Sehemu ile ile ambayo unalima shamba, wengine hawavuni, wewe utavuna.
Amina.
Sehemu ile ambayo unalima shamba, wengine hawaoteshi, wewe utaotesha.
Amina.
Kwa nini? Umeenda kwa sauti ya Bwana.
Amen.
Sehemu ile ambayo unakwenda kufungua biashara, haleluya, unaenda kufungua, wengine walifungua alifunga, wewe unafungua na utafunga na utauza.
Amen.
Come on.
Amina. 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 Amen.
Makofi kwa Yahweh, haleluya.
Amen.
Watamjuaje Mungu wako hivi hivi? Lazima Yesu aliye ndani atokeze nje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Hizi pambio zinanikosha. Juzi nimetulia ndani nikasikia ule wimbo unakuja. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa uzima wa milele, wa uzima wa uzima wa milele. Enzi hizo vile vidada vilikuwa vichanaga hata nywele vizuri, gauni zinapiga kaba kaba kaba, lakini sauti ina vocal, ina vocal. Sijui wapo hai, naona wakijitazama sijui itakuwa najisikiaje. Kwa nikaanza kucheza kule chumbani. Halafu Bwana potelekea mbali. Wakati mwingine Mungu, kuna wakati mwingine unakuta anaanza kukuhudumia mhubiri ukiwa chumbani.
Amen.
Wakati nimepata ujumbe Bwana akaanza kunihudumia.
Amen.
Akaniingiza kwenye mtambo.
Amen.
Nikaingia kwenye YouTube. Nikakutana na nyimbo za Rose Muhando za zamani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono hewani, akaniingiza huko. Kumbe roho yangu anataka iburudishe kwanza. Nimemaliza kuandika somo hapo. Niko chumbani peke yangu kwanza. Wacha nisakate rumba. Sakata rumba, roho ananihudumia.
Amen.
Nikakutana na wimbo huko, wateule tuwe macho, hizi siku ni hizi akasema hizi ni siku za nini? Za mwisho.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Kuna nyimbo nyingi nyingi mle. Kwa nikasema Bwana, kwa nini umenipitisha humu? Lakini wakati naimba zile nyimbo na naimba na hiyo nimeweka headphone masikioni, huku ndani nasikia tu kama roho wa Mungu anazidi kujaa. Hebu sema amen, anazidi kujaa.
Amen. Amen.
Punga kwa hewani namna hii. Makofi kwa Yahweh, haleluya.
Amen.
Haleluya. Nikamwambia Bwana, hebu dada, ikiwezekana, hebu muongezee siku za kuishi.
Amen.
Ile kazi alifanya, yani yule alikuwa anaimba neno.
Kwa nini nilikuwa nasikilizishwa? Nilikuwa nasikiliza yule alikuwa anatunga nyimbo ambazo ni neno, nyimbo zake zimejaa neno.